Leo mmejua kuniudhi. Yaani mmeniudhi mpaka sasa leo niwafanye nini?
Lakini mama,
Kimya na wewe. Tangu lini umeanza kuamini mizimu?
Ndondo, mama yetu upo salama?
Kuna taarifa mbaya sana kumuhusu mama yenu. Mama yenu amekamatwa na binti wa chifu.
Kaka, inatubidi tukamuokoe mama.
Hapana, msiendeshwe na hisia. Walinzi wa binti wa chifu wapo mahali kote wanawatafuta nyie, kila mahali wanawatafuta. Ningewaomba tu msitumie hisia kwenye jambo hili.
Ndonde, kumbuka yule ni mama yangu mimi, na nilikubaliana na Mwenyigoa kuwa nisitoke aliponihifadhi mpaka pale atakaponiruhusu.
Lakini nimevunja makubaliano hayo. Ni lazima nihakikishe nafanya jambo.
Najua hilo Agoni. Yule ni mama yako, tena ni mama yako mzazi. Lakini hatupaswi kutumia hisia kwenye jambo hili. Tunapaswa kutumia akili kubwa sana. Na kuomba na kusihi sana, tuelekee wote kwa mkuu wa matambiko. Tutajua nini cha kufanya. Ni rahisi kumwokoa mtu mmoja, lakini si watu watatu kwa wakati mmoja. Nawaomba na kuwasihi, tafadhali na kuomba tuelekee wote kwa mkuu wa matambiko. Tutajua nini cha kufanya. Nakusihi sana Agoni.
Umejaribu kurubuni moyo wangu na kufanya nigaili ile mipango niliyokuwa nimeipanga, na nitafanya kama ulivyosema kwa sababu ya heshima ya mkuu wa matambiko, lakini tofauti na hapa.
Wazimu walawa, wazimu walawa, wazimu walawa, ala mwempamba iwe kulangala mwempamba iwe ala mwempamba iwe kulangala mwempamba iwe ala mwempamba iwe ala mwempamba iwe zimu walawa mzimu walawa wazimu walawa zimu walawa wazimu walawa zimu walawa wala mwempamba iwe wala mwempamba iwe wala mwempamba iwe kulangala mwempamba iwe kulangala mwempamba iwe wala mwempamba iwe wala mwempamba iwe wala mwempamba iwe wala mwempamba iwe kulangala mwempamba iwe kulangala mwempamba iwe kulangala mwempamba iwe kulangala mwempamba.
Mkuu, nimetoka uliponiagiza kwenda kwa wakuu wa himaya hii kuwapelekea ujumbe.
Yeah.
Wakati narejea nikiwa safarini, nilikutana na Agoni na mdogo wake. Walikuwa wanataka kwenda kwa binti wa chifu. Nikawasihi na kuwaomba waje hapa, kwa maana hali si shwari huko.
Sawa, karibu Agoni.
Nimekaribia.
Haya, niambie shida zako.
Kikubwa ninachohitaji ni usalama wa mama yangu, na nilisitisha safari yangu nikaja hapa kwa sababu ya heshima yako, lakini sina kingine ninachokihitaji, kwanza ni mama yangu awe salama.
Mama yako ni mzima, ila na mateso anayeyapata, ila atapona, hatomweza mama yako. Sawa
Sawa.
Sasa karibuni mkae. Karibuni sana. Kwanza niwapeni kidogo tambiko la hapa ili muweze kuona mbele zaidi mkamilishe. Haya.
Pakeni. Mama yako ni mzima na utashinda. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia kwa sababu ya heshima yako, lakini kama itachukua muda mrefu kwenye maongezi ya baina ya nyinyi na mtoto wa chifu na akachelewa kumwachilia mama yangu, basi nitafanya kila ambacho mimi nakijua.
Hapana, sitochelewesha. Mizimu hapa haitochelewesha, iko imara sana. Sawa?
Sawa, hilo halina shaka.
Tuzidi kutambika.
Hivi huyu binti wa Chifu Msindima ana akili kweli?
Unajua hata mimi mwenyewe ninashangaa. Kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo ni vya urithi. Tangu ya mababu na wenzetu ambao walikuwa na vitu kama hivi, walikuwa wanarisi vitu. Sasa kwa nini yeye ang'ang'anie? Ang'ang'anie atake yeye tu, kwa nini yeye peke yake?
Na ifike mahali watu walio kwenye utawala wa chifu wajue kwamba hivi vitu ni vya asili, kwamba kuna mizimu na kuna tawala.
kabisa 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 kabisa. Na kila mtu ana utawala wake vile vile. Sasa kwa nini iwe kwake tu ang'ang'anie yeye? Yeye ni nani yani?
Kwa hiyo ifike mahali tufanye haraka, tukifanya masiara hizi himaya utakuja kuwaka moto mkubwa kweli.
Sikiliza kwa makini. Sawa. Hili jambo hatuwezi kulifumbia macho. Lazima tulimalize haraka iwezekanavyo.
Ni sawa.
Umenipata vizuri?
Ni sawa kabisa. Tukifanya masiara tutapotea kama tutaliendelea kulifumbia macho.
Nisikize kwa makini. Kikweli kabisa hili jambo hatuwezi kulifumbia macho abadan.
Dawa hii naona leo imepungua, ndio hivyo nakatakata ili nianike. Au mmechungulia hii momo? Ngoja mkazane mkaanike hapo mtoto wangu. Mtoto wangu hivi.
Habari yako mkuu wa matambiko?
Karibuni.
Hatujaja kuchekesha wala kuuza sura, hivyo mtupatie Agoni twende naye.
Agoni hayupo.
Mkuu wa matambiko, tunajua umemhifadhi Agoni katika himaya yako. Hivyo basi, Msindima mtoto wa chifu anamhitaji Agoni haraka sana.
Hayupo Agoni.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nafahamu fika kwamba unaendeshwa na tamaa za madaraka, alafu hauna sifa ya kuitwa kiongozi. Natambua Agoni umemhifadhi hapa. Hivyo basi, naomba unipatie.
Naomba unielewe. Agoni hayupo.
Ponyoko, Sakasaka, fanyeni kazi yenu. Vipi huko?
Hayupo.
Mkuu wa matambiko, sisi tunaondoka, ila tambua kuwa tunamhitaji Agoni kwa udi na uvumba. Ila tambua tunafahamu fika umemhifadhi Agoni.
Usipoangalia litakufa jitu hapa tena mchana kweupe, jua linawaka.
Atanikabidhi usinga na kumkata shingo yake.
Yaani leo utashuhudia mwanao akitolewa uhai wake hapa mbele yako. Mbona mko mikono mitupu wenyewe? Agoni yuko wapi?
Tusamehe mtukufu. Agoni hatukumuona.
Ha? Yaani kuamini kote huku leo nyinyi mnarudi hapa bila Agoni. Isitoshe mtu kaja kathibitisha hapa kwamba Agoni amemuona kwa mkuu wa mizimu. Leo nyinyi mnaenda mnasema hamjamuona. Mmeshindwa kujiongeza nyinyi?
Tumesearch kote maeneo yote lakini hatukubahatika kumuona Agoni.
Yaani katika siku mlizoniudhi leo mmejua kuniudhi. Yaani mmeniudhi mpaka sasa leo niwafanye nini?
Lakini mama, wakati sisi tukiwa tunapanga ya kwetu, mizimu nao ina ya kwao.
Kimya na wewe. Tangu lini umeanza kuamini mizimu? Yaani nilikuwa nakuamini sana, lakini leo ameniangusha.
Tusamehe mtukufu. Hatutorudia tena.
Nini na wewe?
Agoni kamteka mama.
Mama!